Yoyote anayewadhalilisha mashekhe asiachwe. Nchi hizi kulikuwa na mashekhe. Huwezi kuiongelea Tanganyika ile utamuongelea Sheikh Ali bin Hamed al-Buhri. Huwezi kuiongelea Zanzibar utamuongelea Habibi Umar bin Smith, Sheikh Suleiman al-Alawi, Sheikh Bakathir, Said Ahmad bin Abubakar bin Smith. Huwezi kuongelea Zanzibar ila Sheikh Burhani Mukalla na kitabu chake Alfiyatul Wadhiha. Huwezi kuiongelea miji kama vile Tanga ile utaongea na Sheikh Ayub bin Khamis, Sheikh Sheikh bin Sero, Sheikh Muhammad Ayub, Sheikh Suleiman Mbwana. Huwezi yani ukaongelea maeneo hayo ila utajikuta yale majina ya mashekhe unayataja. Huwezi ukaiongelea kadhia hii ya Maulidi ila utamuongelea Sheikh Muhammad Abubakar Burhan ambaye tangu atunge swaika yake hakuna Wahabi aliyetunga kuipinga. Na mimi nakupeni challenge mawahabi, jifungieni ndani, andikeni swaika yenu inayoipinga swaika Sheikh Muhammad Bakari. Jifungieni ndani, tengenezeni swaika yenu. Na hiyo ndio kawaida, mtu ukitunga kitabu kama kile kitabu hakiko sawa, wenzako wanatunga kingine kupinga kile cha kwako, kinaitwa radi. Sasa ingieni ndani, tungeni kitabu kwa lugha ya Kiarabu kuipinga swaika Sheikh Muhammad Bakari. Kisha sisi wanafunzi tutasoma swaika Sheikh Muhammad Bakari inayoruhusu maulidi na swaika inayopinga maulidi mlioandika nyie. Andikeni kwa Kiarabu tuone. Mwenzenu kaandika na katia shakli. Sheikh Muhammad Bakari kaandika kile kitabu na katia shakli. Ukigundua leo zile shakli zimekosewa ni mashine tu, lakini yeye mwenyewe alikuwa mtu makini kwenye kuchunga lugha. Kaandika kitabu cha lugha ya Kiarabu, Mswahili aliyezaliwa Afrika, aliyesoma Afrika, kaandika kitabu kwa lugha ya Kiarabu. Hakwenda Madina, hakwenda Misri, hakwenda popote. Lakini nyie alhamdulillah mmejaliwa, mmekwenda mbali. Andikeni kitabu kwa lugha ya Kiarabu kupinga kitabu chake. Huo ndio msuguano kiilmu huo. Mkishaandika sisi tutakisoma, alafu tutapima katika vitabu hivi viwili, na sisi inshallah tunaweza tukaandika swaika nyingine ya kupinga hiyo swaika yenu nyie. Lakini pingeni kwa kuandika, msimsikilize yule Wahabi maalum wa madisi yake, yule mharibifu tu, yule ambaye anachagua vituo alafu anasoma kituo kimoja anasimamia hapo, yule mharibifu tu, hana lolote. Tungeni kitabu cha kupinga ile swaika ya Sheikh Muhammad Abi Bakar Burhan. Insha Allah mimi na wewe tutakutana kwenye majibu yetu kwa mawahabi nambari 9, na insha Allah majibu haya yatakuwa mpaka nambari 32, na natoa ahadi Sheikh Muhammad Ishaq majibu yake bado. Majibu yake insha Allah, nikisema hiki kasema, tutamleta kwenye video mumuone anasema. Hiki hapa anabadilisha asema uongo, tutamleta kwenye video umuone anasema uongo. Tutamletea hayo ili apuuzwe na historia isimbebe kwamba eti yeye kaambiwa na Sheikh Muhammad Ayub kwamba maulidi ni bid'a, maulidi si dini. Lazima tumfikishe hapo pwani. Tukimfikisha hapo ndo tunapumzika kidogo. Kuhusu hoja, hoja zetu zote insha Allah, maulid, khitima, talqin, kupeleka jeneza kwa la ilaha illa Allah, kukaa kufuta nyiradi msikitini, adhana ya kwanza ya Ijumaa, yote tutayaleta. Na kwa nini tuyalete? Yeshaandikwa tayari, wanayo watu wanawachuoni washafanya hiyo kazi, tutaleta. Mimi kazi yangu ni speaker tu, ni kupaza sauti. Kwa hiyo tuwaondoe wasiwasi, hakuna ambacho hakina majibu kwetu, yote na majibu kwetu. Haitakiwi kuwadharau wanawachuoni, tuwaheshimu wanawachuoni, tuwaombee dua wanawachuoni na tuwape nasaha hawa ambao wanawadharau wanawachuoni. Pale Kenya, Said Ali Ahmad Badawi kaandika Nuzhatun Nadhar. Said Ali Ahmad Badawi kaandika Khairun Nida, Nadhmu ya Qatrun Nada, nadhani kaandika na Billatul Uwam. Huyu kuna kitabu kingine kaandika vitabu vingi. Alafu eti leo mwanachuoni huyu uje umlinganishe na huyu mwingine ambaye hajasomesha mtu wala hajasoma mwenyewe, tangu arudi kazi yake abishana tu, radu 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 radu. Eti huyu awe bora kuliko yule ambaye kafundisha dini, kafundisha umma. Tumsikilize huyu? Hiyo sio sawa hata kidogo. Lazima tuchunge heshima zao hao. Wakidharauliwa, wale wanaodharau sio tuwadharau mara elfu ili warudi chini, wanawachuoni waendelee kushika nafasi yao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Niwarudie wanafunzi kwamba nambari yangu nimekupeni ili niweze kufanya mpango wa kuwapa baadhi ya vitabu vya kimtandao. Vile ambao sio vya kimtandao tafuteni wafadhili wa kununulieni, lakini vile vya kimtandao tutasaidiana kurushiana ili kutumia faida ya teknolojia ya kisasa. Mtaniandikia kwenye simu yangu, au yule ambaye ana nia ya kuuliza kwa lengo jema. Labda wale ambao wanatukana kule YouTube, wale tuwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nishawasamehe tayari, ila nawaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu kule YouTube hawajisikii raha ila mtu atukane kidogo, wale tuwaombee msamaha na Mwenyezi Mungu awasamehe, kwa sababu Mungu amekataza matusi. Mimi binafsi yangu nimeshawasamehe mapema. Yaani wewe ambao ushatukana mimi nimekusamehe, na wewe ambao utatukana baadaye pia mimi nishakusamehe. Ila namuomba Mungu tu, kwa kuwa wewe Allah ndio umeharamisha matusi, wasamehe pia waja wako kwa sababu hawajui wanalolifanya. 0715 299 749. 0715 299 749. Nirushie kwenye WhatsApp lile swali lako au ule muongozo wako, na mimi nitaufanyia kazi insha Allah. Nikuage mpaka namba 9 insha Allah. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.